Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Siku zote huwa nasisitiza na ni mara nyingi huwa nazungumza hapa, amani ni kila kitu, na amani inapopatikana basi ni neema nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine watu tunatakiwa kuipata. Sasa amani iliyokuwa kubwa sana ndani ya nchi ya Tanzania ndiyo ambayo inazalisha pia mambo mengi, furaha, mshikamano, lakini pia na kushirikiana katika mambo mbalimbali. Sasa amani iliyopatikana kati ya Harmonize pamoja na Baba Levo imemuibua Diamond Platnumz. Wengi aisee, katika hili nadhani tuna jambo kubwa sana la kujifunza. Labda ngoja nizungumze kidogo hapa kabla sijaenda kwenye pointi husika ambayo natamani kukueleza. Gomvi zozote zinapojitokeza, hakuna kitu kibaya kama kununua uadui, kununua ugomvi ama kuingilia katika mambo ambayo wakati mwingine si lazima sana uzungumze lolote. Kipindi ambacho Harmonize wamepishana ama wana matatizo na Baba Levo, kulikuwa na maneno mengi sana mtaani, wengine wakimtaka Harmonize asiwe na ukaribu kabisa na hawa watu, na ikiwezekana kama ni kupiga, kwa sababu issue ilikuwa inazungumzwa pale ilikuwa ni mtu kupigwa, na kama ni kupigwa mtu basi awapige kisawasa, wanaendelee kupiga. Lakini wengine wakawa wanasema Diamond Platnumz kuna umuhimu mkubwa ama kuna haja kubwa sana ya yeye kumshawishi Baba Levo, B Levo Ba fundi majumba kutokuwa sehemu ya makubaliano ama kumchochea zaidi Baba Levo amchukulie sheria Harmonize, ampeleke mbali. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na watu. Moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri watu wengi ni kuona je, ni kwa kiasi gani ama ni kwa namna gani Diamond Platnumz anaenda kuhusika katika hili. Hiyo ni upande mmoja. Upande mwingine kwenye hizi blocks zao, hizi timu zao, tuna Konde Gang, lakini pia tuna WCB, yani kwa maana ya Wasafi Music, I mean kwa kwenye Wasafi Classic Baby WCB pamoja na Konde Gang ambayo ni Konde Music Worldwide. Hizi timu pia wamekuwa kwenye antagonistic way kwa sababu wengine walikuwa upande wa Baba Levo kwamba Harmonize amezidisha, yeye saizi ni mtu wa kugombana na kila mtu. Popote unapohisi utakutana naye basi yeye ni kugombana naye. Wengine nasema wakisema oh, mihadarati inamsumbua. Comments zimekuwa nyingi sana kwamba sometimes mwamba hajitambui, sio yeye, ni kitu anachokitumia na stuff kama hizo. Lakini pia vile vile kumekuwa na wengine ambao wako upande wa Konde Gang wakisema Baba Levo amezidi, amekuwa ni mtu wa kumtukana mara kwa mara Harmonize, kwa hata kama ni kichapo akichezea. Sasa tukampata Baba Levo mwenyewe amekuja kuclarify hili na kuweka wazi kwamba je, kipindi ambacho anagombana na Harmonize na mpaka kupatana kwake, Diamond Platnumz amehusika kwa kiasi gani? Huwezi amini, amemkana kabisa na amemtoa kabisa Diamond Platnumz hapa, tofauti na matarajio ya watu wengi sana kwamba each and everything ambacho kinatokea katika maisha ya B Levo Ba fundi majumba Baba Levo, Baba P mwenyewe mtoto wa Diamond Platnumz kama anavyojiita huwa kinakuwa influenced ama kimekuwa kikisababishwa na Diamond Platnumz. Baba Levo akasema msinishikie akili, mnaweza mkafanya kila kitu ambacho mnakihitaji, lakini hamwezi kunishikia akili. Kiukweli sitaki mtu yeyote ahusike na wala sikutaka Diamond Platnumz ahusike kwa chochote. Nisikumalizie maneno, huyu hapa Baba Levo mwenyewe akizungumza na kuweka wazi hilo swala namna lilivyokuwa na kile kilichoendelea. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kufuata katika mitandao ya kijamii. Hatua TV with you everywhere. Mwisho kabisa niachie ujumbe Baba Levo huyu hapa.
Bila kujali huyu ana wadhifa gani, huyu ana level gani. Kwenye hili Wambura alisimama kidete, kapambana vya kutosha, askari wake wametenda haki upande wangu.
Okay, waliohisi ya kwamba labda Diamond angekupa nguvu ya kuweza kufanikisha hili kwa lengo la kutaka kumkomoa labda Harmonize, unawaambiaje?
Kwenye kesi yangu mimi na Harmonize, Diamond alikuwa hana nafasi yoyote, alikuwa hana nafasi ya kuamulia, alikuwa hana nafasi ya kukandamiza, kwa sababu hawezi kuwa labda yeye ana matatizo na Harmonize akasema nitumie hii kesi ya Baba Levo kumkandamiza Harmonize, wala hakuwahi kuniambia hilo. Lakini pia hakuwa na nafasi ya kuweza kuniambia Baba Levo ondoa hii kesi mahakamani, kwa sababu mimi ndo nilishambuliwa, sio yeye. Mimi ndo najua maumivu niliyoyapata. Kwa hiyo kivyovyote vile Diamond Platnumz Alikuwa analiangalia ili aone mwisho wake litakuwaje. Maamuzi aliniachia nifanye mimi mwenyewe, na maamuzi niliyofanya niliamua kumsamehe mdogo wangu Harmonize, aweze kuendelea na maisha yake mengine, aendelee kufanya kazi zake na mimi niendelee kufanya shughuli zangu.
Sawa, wakati mnaondoka pale mnashikana mkono, Harmonize alisema kauli moja, tukutane kasino.
Yeah.
Ukacheka ukasema sitaki, ili ukanipige tena. Ina maana ya kwamba tutegemea hautaenda naye kwenye hizo maeneo kwa sababu utaogopa atakupiga.
Hapana, Harmonize mimi sioni kama anaweza kuwa kwenye kwa hili ambalo limetokea. Ni tangu mwanzo nilisema litakuwa ni funzo kwake. Kwa heka heka alizokutana nazo, wakaanza kuaga kama na jamaa naenda Uturuki, jamani mama anaumwa, hizi heka heka tu zimemfanya amepata funzo kwamba hakuna haja wewe una hela na kwanza kugombana na watu. Uongo ndugu yangu. Ukiwa na hela unakula hela zako na kila kitu. Na Harmonize mimi sioni kama ni mtu mbaya. Haya yanatokea, ni ujana na ni maisha ya kawaida. So tuendelee na maisha mengine, tuachane na hivi vitu vingine. That.
Baba Levo, kwa nini umesema kwamba collab ya Harmonize sasa hivi haikufai? Yaani wewe sasa hivi unaangalia kimataifa.
Ngoma ya mwisho nimetoka kufanya na Diamond Platnumz Lukuga. Kwa kurudi kwa Harmonize ni kujirudisha nyuma. Natakia niende mbele, Davido, nani, Burna Boy, Justin Bieber. So kurudi tena huko nyuma.
Mitandao haisahau Baba Levo. That's to say hatutakuja kuona ukifanya collab na msanii wa
Nitakuja kufanya naye kazi, lakini kwa sasa hivi baada ya Diamond natakiwa nifanye kazi kwenye level nyingine baada ya Lukuga. Basi Lukuga ni international artist. So lazima niende kwenye international.
Kwa nafasi ya Harmonize unaiona wapi sasa kwenye Bongo Flava sasa hivi?
Unaiona
Harmonize ni msanii mzuri na ana nafasi nzuri ya kuweza kuiwakilisha nchi kimataifa. Ngoma yake ya Single Again the best imeenda international, lakini Lukuga ni commercial. Diamond Platnumz ni commercial ya kila kitu katika mziki wa Bongo Flava hapa. Yule ndo jasiri mfungua njia, Ruge Mutahaba.
Kwa Alikiba uko tayari kufanya naye collab?
Alikiba kwa kweli sioni kama mziki wangu na wewe vinaendana. Hii muziki yangu ya green gang gang green gang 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 na Alikiba haviendani. Haviendani.
Unaiona combination ya Diamond na Harmonize venye wamepatana sasa hivi inaweza ka speed up speed yetu international pengine?
Sioni. Sioni kama wanaweza waka ikasaidia, maana mimi siwaamini, simuamini zaidi Harmonize kama hiyo kupatana kwake na Diamond ni real au ni fake. So tutakapoona kazi ndo tutaona kama kweli hawa wanaenda mbele. Yeah.
Bana, mpaka leo hujawakuona kokote hivi wakiwa pamoja.
Si tangu pale walivyotoka Ikulu unaona kila ni popo mbili za vuka mto. Zilikuwa bwana jamani, leo tuko na Inara Islamic, wauzaji wa tiles au tunasema malumalu za kila aina, za ukutani, za chini na kila sehemu. Thank you very much.